Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mtoto wa Whozu.
Yep.
Nani huyu anaitwa?
Anaitwa Lola, si Lola? Kitu kama vile Lola, si na nani Lola. Ya, anaweza atakuwa amemtagi pale mtoto wake.
Anaitwa Lola.
Kabinti kake yeye pamoja na Tunda. Kazuri. Bado kado.
Anaitwa Sheis Lola.
Sheis Lola.
Sheis Lola.
Sawa sawa.
Majina haya wana kizungu kweli.
Wana Google wanatafuta kwanza, anakuwa mtoto anakuwa na jina la kipekee. Anakaa mtu anafikiria.
Eti wana ya Google.
Ya, mtu anafikiria kwanza jina tumuite nani, sina nani, si imekuaje imeenda. Alafu anakuja na anamuita sasa jina official rasmi.
Okay. Haya bwana. Kwa mara ya kwanza bwana, leo Whozu ameonyesha sura ya mtoto wake.
Na hii ni baada ya Mange Kimambi kuonyesha sura ya mtoto wao. Kwa hiyo akaona sasa sio tena siri tena, kwa sababu tumeficha ficha.
Kumbe Mange Kimambi ndo amefukua kumbe.
Ya ndo waga naanza wakina Lulu pia alianza Mange Kimambi, hii ndo sura ya mtoto wa Elizabeth Michael. Ikabidi na sasa kama imeshaonekana kwa nini mficha, akabidi aanze kumposti. Yaani yeye ndo huwa anaanza, mkichelewa yana si anazitoa hizo picha jamani.
Eti.
Mdada huyu jamani, Mange Kimambi.
Yaani mzazi mwenyewe alikuwa hana.
Yaani mzazi yani sasa sije anapigwa na watu kwa wizi afu anatumia Mange Kimambi, si inakuaje? Mange Kimambi aliweza kuposti akasema kwamba huyu ndo mtoto wa Whozu pamoja na mwanadada Tunda. Na baada ilikuwa ni juzi jana leo Whozu akasema kwamba sio kesi, acha mtoto nimuonyeshe, mwanangu yuko hivi na hivi, rangi yake ni hii. Kwa sababu alikuwa anamficha ficha, alikuwa hataki kumuonyesha kwamba ni kako hivi na hivi na hivi. Wanakazibaziba.
Akazibaziba. Sasa bwana, Whozu kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa video, tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Whozu akaja akasema, Lola mrembo wangu, babako nilikuficha sana, nilitaka ukue vizuri, ila walimwengu bahati mbaya wamenizidi nguvu.
Babake alikuwa anataka simweke mtandaoni, amfiche fiche nini akue vizuri, lakini walimwengu amemzidi akili baba mtu. Baba mtu amefeli, baba mtu amejitahidi kila namna, lakini ameshindwa kumficha mtoto wake.
Anasema na sisi kwamba na sisi tumeshaamua kumtegemea Mwenyezi Mungu tu. Kila siku nikikubeba na kuambia baby, alafu na tabasamu nzuri sana. Anasema kwamba umeamua kunichukua mimi kidogo, umechanganya na rangi na lipsi za mama yako, basi ndo umekuwa ka cute zaidi na zaidi. Nikwambie kitu mwanangu, Instagram ni maisha ya teknolojia. Utasifiwa, utatukanwa pia, utaambiwa kila kitu. Yaani hilo wala lisikuumize kichwa. Kwanza sio shida zako mwanangu, mimi babako nipo nyuma yako kwa lolote lile. Mungu akulinde, endelea kukua, tu enjoy mwanangu. Lola.
Endelea kukua, tuenjoy mwanangu. Maneno machache mazito kwamba Instagram ni
Anasema kila siku nikikubeba nakwambia baby, una tabasamu nzuri sana.
Sawa sawa, na nakwambia wao wameshamwachia Mwenyezi Mungu, wanamuomba Mungu ndio wewe awe mlezi.
Alafu anasema huyo mtoto amechanganya kidogo. Anasema kwamba umeamua kunichukua mimi kidogo, umechanganya na rangi na lips za mama yako, basi ndo umezidi kuwa ka cute zaidi.
Ndio umezidi kuwa mcute. Katoto ka kike haka. Sawa sawa. Kuna wahuni wanasubiri baadaye mtoto wa Whozu lazima mimi nimchukue. Wapo wengi sana wanasubiri tu wenyewe, mtoto wa Whozu mkali lazima mimi, mtoto wa Tunda na Whozu lazima mimi nichukue mtoto yule. Lazima niwe naye yule maishani, lazima.
Ndo kweli.
Si anakuwa.
Unafikiri nini? Tiffah si mtoto wa Diamond asii wana
Ila kweli bwana, kuna jamaa yangu amezaliwa mwaka 1986.
okay.
Lakini ameoa mtoto wa mwaka 2006.
Kwa 86, mbona kaenda sana ise. Kwa mama mtoto na miaka 15, sio na miaka anaenda 16 sasa. Bado mdogo sana. Alafu jamaa huyo miaka karibia 40. Jamani.
Serikali inaweza kanitafuta.
Itatusaidia upelelezi, wewe utabidi tu kwa sababu ni unyanyasaji.
Unajua kuna maisha mengine wale wanaishi kijijini. Sasa kule ukishamaliza tu darasa la 7 unaolewa.
Lakini hata kama hao wazazi wanaosababisha watasababisha wafungwe. Tuachane hiyo mada. Kwa sababu utafunguliwa kesi, wanaozesha watoto bado wadogo, nitakiwa wasome.
Anafeli, amefeli.
Elimu asivyo itakiwa ufeli kwanza. Kwa nini? Au wazazi mlimwambia abolonge ila olewe. Kwa hiyo inakuwa ni kesi nzito sana hiyo, bora tuiache kwanza, tuendelee na Lola mtoto wa
Aunty Ezekiel akaja akasema, jamani, mtoto wako ni mcute.
Kalembo. Kama Kanono.
Sasa kwamba mchumba wake nono huyo. Yao mwingine Whozu akaja akasema nono atengeneze tu ushikaji mapema. Sasa Nandy akaja akasema we nini jamani?
Wasanii kwa wasanii.
Unatutoa roho mtoto mzuri huyo jamani. Kwamba we nini jamani? Unatutoa roho mtoto mzuri huyo jamani. Whozu akaja akasema we ulisema mwaka huu, si ndivyo? Sasa ole wako.
Kwamba mwaka huu yeye anashusha katoto Nandy.
Shusha mzigo.
Jambo zuri pia kwa sababu wasanii wengi sana.
Pia pakaja akasema eti Nenga hana uwezo wa kuzalisha.
Bado unajua pia kuzaa ni plan. Unakuta Nenga mwenyewe ana bado na mishemishe, japokuwa wanaume wengi hatunaga mishemishe kwenye swala la mtoto, ila mwanamke unakuta ana mambo mengi, anafikiria kufanya hiki, anafikiria kufanya kile. Kwa hiyo hicho kitu kinasababisha anachelewa kupata mtoto kwanza, kwa wakati huo anakuta na harakati nyingi sana za kufanya, ndio maana wanachelewa.
Wanasema kwamba kwani Lola akasoma huu ujumbe, sema Mange Kimambi kakuzidi nguvu, maana ulitaka umwache mpaka apate ubalozi, ila ndo hivyo basi tena.
Mange Kimambi akaja akatoa siri.
Huyu hana ubalozi.
Maana amepostiwa bila ubalozi. Hajapata mchongo wote. Labda anataka asubiri ubalozi nini na yeye apate ubalozi ndo aje amposti. Apate mchongo. Sasa unajua siku hizi wanategemea ubalozi wa watoto siku hizi.
Mbona lenyewe mtoto wake alipata ubalozi mapema sana.
Si mchongo tu yani ni
Au alivuma sana pia.
Amber Lulu na nani tena huyu
Amber Lulu, kuna Wolper,
mtoto wa Opa ya wanalichi mitindo ya wengi wanapata michongo mapema sana.
hata Nono pia
Ndio mtoto
wanaliwa kusa na Aunty Ezekiel.
ya. Na hii pia ni ambassador.
Yani kasoro tu huyu
Wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Inabidi mtoto wangu na mimi nimtafutie mchongo mapema sana.
wako. Mchongo gani sasa?
Unatafuta unaenda hata kwenye kuomba watu, jamani mimi mtoto wangu nataka namvalisha bure. Nipeni michongo kwenye maduka na naambia jamani mimi fresh tu yani mtoto anakuwa anamtangaza nini. Anasema una jina lolote kijana, anambia kaa pembeni. Tunataka mastar. Mtoto wako hajulikani, wewe mwenyewe hujulikani. Kaa pembeni.
Bwana, weka comment yako hapo chini na setup itano, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.